Siku nzuri kabisa hii, tumeamka salama. Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, na kwenda kuzungumza na mwimbaji wa kike aitwaye Lizy Lee, sio?
Yeah.
Yes, na ngoma yake inaitwa Nigande, ngoma nzuri tamu sana, unapaswa kuitazama. Na kuwekea ngoma yake kwenye description ya link, na kuwekea link ya ngoma yake, itakupeleka kwenye video yake YouTube kwenye description ya video hii ama interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, tunakwenda kuongea mengi na tumfahamu vizuri mwimbaji huyu ambaye ukisikiliza utaamini kabisa kwamba kuna addition nzuri sana sasa hivi ya mwanamuziki mwingine wa kike kwenye industry yetu. Mambo Liz?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Hii ni ngoma yako ya ngapi?
Ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Mbona kama vile ni kama ya 10, kwa sababu ni wimbo mzuri sana. Hongera.
Asante.
Ulikuwa wapi muda wote huo?
Nilikuwepo tu, sema ni hizo harakati za kutafuta usimamizi. Kipindi kwa nilikuwa bado sijapata, ndio maana mlikuwa pengine hamnisikii au hamnioni, ya, lakini nilipokuja kupata management ndio tumeanza kuachia kazi.
Okay. Aha. Hebu kwa yule ambaye hamfahamu Liz ni nani, hebu tueleze kuhusiana na wewe.
Lizy ni msanii wa music wa kizazi kipya. Yeah, anatokea chini ya SGizo Music Label. Lizy ni mtu fulani peace na pia anapenda kufikisha kitu chake kwa watu wengine. Lizy anapenda watu, yani ni hivyo.
Okay. Asili yako ni wapi? Mkoa?
Songea.
Songea. Okay, kwa hiyo Songea moja hiyo, mna mwakilishi wenu noma sana. So wewe ndio, hii ndio ngoma yako ya kwanza, na nimeona hapa una timu kubwa kabisa. Ni nadra sana kuona msanii ambaye ndo anaanza alafu ana timu kubwa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ni bahati kubwa sana kwako, hongera kwa hilo.
Asante.
Ilikuwaje ukaingia kwenye hii management? SG, inaitwa SGizo Music, sio?
SGizo Music.
Ilikuwaje ukaingia? Walikuona wapi?
Ni katika ile hali ya nilikuwa kwanza nafanya fanya vile vikava, viclip, muda mwingine nikakaa nyumbani nikajirecord clip, nikawa naimba, nikaposti mtandaoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanajua kuwa naimba, ila wanajua kwamba Lizy hajawahi kutoa nyimbo yake, ni mwimbaji ambaye anatoa clip.
Okay.
Muda mwingine naweza nikaenda nikajichanganya kwenye live band. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa hivyo. Na mpaka siku ambayo nimefuatwa na manager, alikuja ofisini kwangu, lakini alipewa details na mtu ya kwamba natafuta msanii wa kike, kuna mtu fulani yupo hivi anaimba sijui na nini.
Okay.
Kwa hiyo akaja wakanifuata, na lengo na dhumuni ilikuwa sio kufanya nao kazi moja kwa moja. Hapana, walikuwa wanahitaji jingo ya studio ambayo ndio ilikuwa inaanza.
Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo nilivyoenda wakaniambia, Lizy, jaribu kwanza kuimba, ukiachana na hiyo jingo, hebu imba kwanza tukusikie. Ikabidi niimbe. Nilivyoimba wakawa wameridhika na uwezo nilikuwa nao, basi toka hapo nikaanza kufanya nao kazi.
Ulisema walikufuata ofisini kwako, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na saluni ya kike.
Ah, okay.
Yeah.
Unafanya nini salon? Unapamba, unasuka,
Nafanya kila kitu, kupamba, kusuka, kuseti.
ndio fani yako. Ulikuwa umeajiriwa ama ni ofisi yako mwenyewe?
Nilikuwa nimejiajiri.
Umejiajiri mwenyewe.
Yeah.
Inaendelea lakini bado.
Kidogo kutokana na mambo yamekuwa mengi, tume stop kidogo, lakini muda si mrefu yeah, itaendelea.
Aha. Okay. Kwa hiyo kumbe ulienda ni studio ya hii management ya SGizo.
Yeah.
Na kufika pale kutengeneza jingo ikawa ndo hivyo, wakapenda uwezo wako. Na ilichukua muda gani mpaka kuamua kukuchukua kabisa ukawa chini ya management? Ilikuwa ni wiki moja, siku hiyo hiyo, mwezi?
Yaani namshukuru Mungu ni siku ile ile ya walilizika, wakaniambia Lizy, mkaa tufanye kazi.
Ah.
Alafu wewe kama unahisi labda tutakuwa tunakudanganya, maana ilikuwa ni ghafla mpaka mimi niliogopa pia.
Okay.
Utaangalia matokeo ya kwamba je, tutachukua wakati gani, ni muda gani labda nyimbo zitatoka, muda gani tutafanya video, yani niangalie matokeo.
Okay.
Kwa hiyo toka hapo nashukuru Mungu nilipata sasa nguvu ya kwamba kwa nini wameniambia hivi, ina maana wako serious. Nikaanza kujituma kurekod nyimbo. Bosi aliniambia ndani ya mwezi mmoja nataka uwe na nyimbo 10.
Kazi hiyo.
Nyimbo 10. Na maana nyimbo 10 ndio hizo ambazo tutaanza sasa kufanya process labda ya video.
Lakini nijikuta na nguvu sana. Ndani ya mwezi mmoja mimi nilifanya nyimbo karibia 25.
Ah, wewe ni mashine wewe. 25 ndani ya mwezi. Yaani ukazidi matarajio kabisa.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ilizidi pia kuwapa nguvu ya kufanya vitu vingine vikubwa.
Yeah. Okay. Na ilichukua muda gani mpaka kuingia mkaenda location kufanya video? Na hii ndio ilikuwa video ya kwanza ama zilifanyika zingine?
Kwanza ilichukua nadhani kama mwezi na nusu. Yeah, kwa sababu bosi aliniambia vipi ushafikisha hizo nyimbo 10?
Vitu vilikuwa vina run fast. Okay.
Nikamwambia bosi nina zaidi ya nyimbo 10 tayari.
Aha.
Kwa hiyo ilimtia moyo na yeye ikabidi afanye faster sana kutokana na nguvu niliyoionyesha.
Okay. Na unaandika mwenyewe?
Yeah.
Maana nafahamu wanamuziki wengi hasa wanaokuja hivi karibuni hawaandiki wao wenyewe. Wewe hizi unaandika mwenyewe?
Yeah, namshukuru Mungu pia nimepewa kipaji cha kuandika.
Ah, uko vizuri. Hongera sana kwa talanta hii.
Asante sana.
Au sio? So Nigande ni wimbo mzuri sana na video imefanyika, hii ni Magoroto ama wapi?
Hapana, video imefanyika Kisarawe Minaki.
Hii ni wapi? Kisarawe. Huyu mtu unavutia kule bana, Tanzania inapendeza ujue.
Yeah, sana.
Very beautiful. Ile ni wenyeji wanasemaje? Ni watu wanaenda pia pale kwa ajili ya kama wanavyoenda Magoroto, ama hiyo ni sehemu ambayo inatumika kwa nini zaidi?
Mnaenda, unaweza ukaenda kwa sababu hata kupiga picha ukitaka kutalii kawaida, mnaenda pia.
Okay. Okay. Ilikuwaje? Hebu tupe experience ya kwenda kufanya video huko.
Director yeye ndo aliongelea kwamba video nataka mazingira yawe haya, yawe haya.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo management kama management ikakaa ikakubaliana na director, wakaandaa mipango Lizy ya kwamba je, uko tayari sasa hivi tunaenda sehemu fulani? Nikamwambia niko tayari. Tukaenda tukafanya kazi.
Muda gani mlikaa kule?
Tulitumia one day.
Siku moja tu mkamaliza mkarudi.
Yeah.
Ah, okay. Hakuna scene yote ilikuogopesha? Kuna maji, mto ule sijui nini? Ah?
Yes, niliogopesha ipo. Ni ile scene ambayo niliambiwa nikae kwenye kile kiboti.
Ipi hiyo? Yeah, uko.
Sasa nadhani kuna baadhi pengine labda vikuwekwa ambavyo nilikuwa nimesimama kutokana na labda pengine vilionekana niko na hofu nini.
Ah. Okay.
Lakini kuna vipande nilisimama. Yeah, niliambiwa simama, yani afu mtu anavuta kile kidogo kisogee ili apate zile shoti nzuri. Kwa hiyo kilikuwa kidogo changamoto kubwa sana kwangu.
Yeah. I see. Lakini ni pazuri sana.
Yeah, ni pazuri.
Ni kwa utalii nadhani sehemu nzuri pia kwenda kujionea mandhari za kuvutia, sio?
Yeah, ni sehemu nzuri sana.
Okay. So ni video pekee ambayo umeshoot au kuna zingine tena?
Nina video nyingi sana.
Oh.
Nyingi. Wakae tu watu mkao wa kula kwa kweli, video ni nyingi.
Okay. So mimi napenda sana, ni wimbo mzuri, lakini verse ya pili ambavyo umeingia, ma DJ wana tabia moja siku hizi, wanapiga verse moja tu afu ya pili inakatwa inaingia ngoma nyingine, labda kwa sababu nyimbo ni nyingi sana, lakini kuna nyimbo zingine ambazo verse ya pili ndio tamu zaidi. Kwa hiyo chonde chonde bana, ukiwa unacheza wimbo wa Lizy, tafadhali verse ya pili usiiache. Mimi napenda utuimbie hiyo verse ya pili kwa sababu it's my favorite.
Sawa.
Yeah.
Ukinikaribia nafsi yangu inajisi furaha, na ndo maana niko na wewe. Ah, venye ukinitomasa, oh yeah. Nini nikupe, nini nikupe, ah, nami ni wako na nimeshalizika na wewe. Ah, ah, nini nitake nikose, na kama vipo nipe vyote nikiwa na wewe.
So unaona bana, she got it. Ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Uwezo wako ni mkubwa sana Liz, na kutabiria makubwa mbele ya safari. As long as wadau kama ninyi mnaotazama hapa SNS mkimpa support, lakini pia media, radio, TV nini, kwa sababu video kali, ngoma kali, ye mwenyewe unaona ana nyimbo zaidi ya 25 ni za kipindi hicho, na mimi nimeongeza zingine tena.
Asante. Yeah, nadhani hata 50 zinaweza zikawa zimepita.
So unaona yuko like very prepared kwa ajili ya kuface industry hii hapa. Nani alikuinspire kwenye kuimba?
I say naweza nikasema Jide ndo mtu wa kwanza kunifanya mimi nikatamani kufanya mziki sana.
Yeah. Okay.
Na pia mtu wa pili ni mama yangu, naye kwa sababu anaimba.
Ah, unatoka kwenye familia ya muziki.
Yeah. Yeah.
Mama anaimbia wapi yeye?
Kwa sasa hivi haimbi.
Aha.
Muda mrefu sana amestop toka alivyonizaa mimi alistop hiyo kazi.
Alikuwa anaimbia wapi?
Alikuwa yupo katika kundi la Mzee Jangala kipindi hicho, alikuwa na kundi la taarab.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mama na Lady Jaydee ndio waliokuinspire.
Yeah.
Na sasa hivi unamsikiliza nani? Ukitaka kupata kujua watu wanafanyaje, unasikiliza nani zaidi?
Namsikiliza Jide, bado naendelea kumsikiliza.
Aha.
Pia namsikiliza Simi, ni mtu ambaye
Simi, Nigeria. Okay. Maana naye uimbaji wake ni noma. Alafu sauti yako ni nyembamba, naifananisha na Vumi. Mfahamu Vumi?
Vumi.
Vumilia.
Yeah.
Yeah, sauti fulani hivi very unique. Na una bahati ya kuwa nayo wewe pia. Kina Simi, kina nani, hao wote wana sauti fulani za aina yake.
Asante.
So naamini utafika mbali sana. Kwa hiyo kwa idadi ya nyimbo hizo management inasemaje? Itaziacha tu ama kuna utaratibu wa kuzikusanya pamoja, EP, album au nini?
Yeah, nadhani hawezi kuziacha cha kwanza kwa sababu zote ni nyimbo kali na kila nyimbo inamzidi mwenzie.
Oh.
Kwa hiyo pia hata kwenye uchaguzi kidogo ina yeah, pana utata.
Pana utata pale.
Kwa hiyo
Wewe mwenyewe unachanganyikiwa uanze na ipi?
yeah, mimi mwenyewe pia hata nikiulizwa sasa hivi sijui.
Ipi itaanza?
Yeah. Kwa hiyo ni sawa tena tukae, yani tuanze kuchagua ya kwamba bwana hii hapa ni kubwa lakini tu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Well. Na mtu akitaka kufuatilia zaidi wanakupataje Instagram, kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram @Lizy__Lee, YouTube Lizy Lee.
Okay, Lizy Lee. By the way, nitakuwekea link ya account yake ya Instagram kwenye description, lakini pia video. Naenda kuweka sign yako useme umetoka SNS kwenda kutazama video hii. Trust me, ni ngoma nzuri sana, ni tamu, na haya anayosema utayathibitisha mwenyewe kwa sikio na macho yako mwenyewe, au sio? Huu msuko unaitwaje? Umeona kama ni kilo ngapi umebeba hapa? Ah, kumbe vyepesi.
Nyepesi.
Ah.
Kama nusu kilo hivi.
Ah, mna tabu nyie. I see. Hongera sana Liz, kazi nzuri sana. Ungependa kuwaambiaje watu ambao ndo leo kwa mara ya kwanza wamekufahamu?
Asante. Mimi napenda kuambia kwanza wajue mimi ni msanii mchanga. Alafu nahitaji sana support yao. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, wajiandae kupokea vitu vizuri kutoka kwangu. Na pia akaunti zangu zipo kama Instagram, YouTube pia unaruhusiwa kucomment chochote kile ambacho unahisi kwamba kunishauri labda Lizy hapa afanye hivi.
Yeah.
Ushauri pia tunaupokea. Yeah.
Okay. Basi ni kuachie hiyo fursa kwenda kumfahamu vizuri zaidi Liz kwenye video yake ambayo ameitoa inaitwa Nigande. Ngoma ya kwanza, lakini ni kama vile ni ngoma yake ya 20 huko. Sasa sijui zitakazofuata zitakuwaje. Zitakuwa balaa. Yeye mwenyewe anasema mpaka anachanganyikiwa ipi aanze nayo. Na kolabo zozote zipo kwenye hizo nyimbo?
Yeah, tuna collab nyingi za ndani na nje.
Aha. Oh, tayari ushapata connection. Ya bana, SGzo mtu mbaya eh?
Sana.
Hizo connection anazo yeye.
Yeah.
Si mchezo. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingi vikubwa vinakuja, makolabo makali ya ndani na nje.
Yeah.
Au sio? So asante sana Liz, na kila laheri, naamini nitaendelea kukuona zaidi ukifanya mambo makubwa.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Asante pia wewe kwa kutazama interview hii, lakini nakushukuru in advance kama utamfuatilia na kutazama video yake. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.